Mtakatifu Bwana Mungu, twasema ni asante kwa kutupenda sana, kwa kutukirimia neema zako hata muda huu ukatupa kusudi Bwana tukaweze kusemezana kusoma katika Biblia yako takatifu. Ombi langu ni kwamba Kristo ukapata kunena kwetu katika lugha itakayokuwa nyepesi na rahisi kwetu kuelewa. Mimi ni mjumbe wako, kiumbe dhaifu asiyestahili, ila Kristo naomba kwa upendo wako ukapate kunipasha neno lako, ukaweke neno lako ndani yangu, nami nikaweze kuwa mwaminifu kulisema, maoni yangu nikiyaweka kando kabisa na kusema neno lako na neno lako pekee. Hili ndilo ombi langu kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Asante. Kwa hivyo ikiwa ni katika kipindi cha afya na leo ikiwa siku ya Sabato ya Mungu takatifu, naona itakuwa ni vyema zaidi niweze kuzunguka zunguka kidogo nikieleza kwa wale ambao labda wamekuwa mbizi mahali mbalimbali waweze kuelewa tulisoma nini, na pia niongeze kitu kingine kidogo kusudi tukaweze kujifunza. Amina.
Amina.
Na mwalimu wangu, naomba kwamba niweze kurudia hili fungu tumekuwa tukilisoma siku zote, lakini naomba tulirudie tu tena. Isaya 34 mstari wake na 16 inasemaje? Tafuteni wapi? Ni katika kitabu cha Isaya Mungu anatushauri kwamba tutafute katika kitabu chake kisha tukasome, na baada ya kusoma tuthibitishe yaliyoko, kwa sababu iwapo tutafanya hivyo hapata kuwa miongoni mwetu atakayemkosa mwenzake. Fika hapo mwalimu.
Kitabu ni cha Isaya 34 mstari wa 16.
Ndiyo, nipe habari.
Pumzi la Mwenyezi linena hivi: tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome,
Tunaambiwa tutafute katika kitabu cha Bwana tukasome.
hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo,
Iwapo tutatafuta katika kitabu cha Bwana tukasome, hakuna kati ya hao atakayekosa kuwako.
hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
Hakuna hata mmoja atakayemkosa mwenzake. Kwa nini?
Kwa maana kinywa changu,
Kwa maana ni kinywa cha Bwana. Kinywa cha nani?
kinywa cha Bwana kimeamuru.
Aha. Kwa maana ni kinywa cha Mungu, ni kinywa cha Bwana kimeamuru. Kwa hivyo Mungu anatuambia tuweze kutafuta katika kitabu chake tukasome, na tutakaposoma katika kitabu cha Mungu hakuna kati ya hao atakayekosa kuwako mbinguni, wala hakuna atakayemkosa mwenzake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo huu ndio wito ambao Mungu anatupea sisi kama wakaaji wa Embassy. Na je, mwalimu wangu, tukitafuta katika kitabu cha Bwana tukasome, Mungu anatushauri vipi tena katika Biblia?
Naam. Naam.
Nipe katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza fika 5, unipe mstari wake ni wa 20 anzia na 1. Maanake Biblia haitaki, ama Mungu sio Mungu wa kulazimisha. Hiyo ni hoja ya kwanza. Hoja ya pili ambayo ni muhimu sana ni kwamba Mungu hataki kumtii kwa kulazimishwa, wala you submit blindly. Mungu anataka we submit intellectually with reasoning. Anataka tuwaze, tupime haya mambo. Iwapo ni jambo jema tutii, kama maombi yake na mambo anayoeleza si mema, basi pia tuna uhuru wa kujichagulia. Mungu ni Mungu wa uhuru. Tunaweza tukaamua tumtii, tunaweza tukaamua tumpuuze, lakini kwa yote analotuambia ni kwamba kwa hakika njia utakayochagua ina malipo yake. Mwalimu, Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 21 inasema tufanye nini?
Naam. Kitabu kinasema hivi: jaribuni mambo yote.
Tujaribu afya pekee,
La.
tujaribu nabii pekee, tujaribu mambo ambayo nafunza saizi pekee, tujaribu vyakula pekee.
La. Halikisemi hivyo kitabu. Na
Sawa, soma
basi wacha nirudie.
na mwalimu.
Jaribuni mambo yote,
Jaribuni mambo yote, mambo yote ya jaribu, jaribuni mambo yote.
lishikeni lililo jema.
Lishikeni lililo jema. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema.
Jema.
Twende mpaka 23.
Jitengeni na ubaya wa kila namna.
Mwalimu wangu, nijitenge na ubaya wa kula pekee,
Naam. La.
nijitenge na ubaya wa kuvalia pekee, nijitenge na ubaya wa kuzini pekee.
Sivyo. La.
Jitengeni na kila hiyo wa kila namna, wa kufikiria pekee, ubaya wa kila namna tujitenge.
Ubaya wa kila namna. La.
Tujaribu kwanza lililo jema tulishike, Kisha tulijitenge na lililo baya la namna yoyote. Twende.
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa,
Na kwa kupitia hivyo Mungu wa amani atutakase kabisa. Wapi na wapi?
nanyi nafsi zenu na roho zenu na hata miili yenu vihifadhiwe muwe kamili
Nafsi zetu number 1, na roho zetu na hata miili yetu tuhifadhiwe tuwe kamili bila lawama
bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Theme ya hii mission ama theme ama kichwa cha haya mahubiri yetu yote tumekuwa nayo ni Ufunuo 1 mstari wa 7 ambayo inasema, tazama naja kwa mawingu na kila jicho litamwona. Kwa hivyo sote tunatarajia Yesu aje, na ili Yesu aje kuna mambo ambayo tumeambiwa tufanye. Jambo la kwanza ni tujaribu mambo yote, tushike lililo njema, tujitenge na ubaya wa kila namna, alafu tu Mungu wa amani atutakase, atutakase nafsi zetu, atutakase roho zetu na hata miili yetu.
Kweli?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo tunapojifunza afya, by the way, afya ni njia moja ya kutakasa wana wa Mungu. Nitawaonyesha vipi. Afya ni njia moja ya kutakasa wana wa Mungu kimwili, kiroho na hata kinafsi. Mwalimu,
Naam.
nitaomba basi tuweze kuanza, na kabla tuanze, kwa sababu tuna wageni ambao hawakuwepo, nataka nirudie hili somo katika Isaia. Unaweza ukafika pale
Kitabu ni cha Isaia
30 mstari wa 8, tunaambiwa tuwe tukiandika, tuwe tukinakili. Nashukuru wapo ambao wana nakala zao, kwa hivyo Mungu awabariki. Kama una nakala unaweza ukanakili hata kwa simu yako. Isaya 30 mstari wake wa 8, nipe habari.
Mstari wa 8, Isaya 30 nasema hivi.
Haya.
Haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao
Ndio. Andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao.
mbele ya macho yao,
Kwa hivyo tumeambiwa tuandike neno hili kama kibao mbele ya macho ya watu. Bahati mbaya hapa hatuna kibao. Habakuku pia anaambiwa achore katika kibao. Lakini kwa sababu hatuna kibao, Mungu anasema nini? Twende.
Inaendelea nasema hivi neno hili katika ubao, kibao mbele ya macho yao, lichore katika kitabu
Sawa. Ndio. Na nyinyi sasa tunaambiwa tulichore katika kitabu
ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja,
ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo Mungu anataka tuandike, tuyachore haya mambo kwa ajili ya majira yatakayokuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua kwa nini Mungu anasema hivyo?
Tuambie mtumishi.
Katika kitabu cha Zaburi, fika hapo mbio. Zaburi 104 mstari wake ni wa 14 pale.
Zaburi 104, Zaburi mstari wa 14 13 nasema hivi: huinywesha milima toka orofa zake.
Hadi 10, anzia 13 nisikie. Ndio, nipe habari. Aha, 14.
14 Huyameesha majani kwa makundi.
Naam. Asante. Fika 103 mstari wa 14.
103 mstari wa 14 Kwa maana yeye anatujua umbo letu.
14. Ndio, nipe habari. Asante, barikiwa. Kwa hivyo Mungu anatuambia tuandike kwa majira yatakayokuja. Kwa nini? Soma.
Kwa maana yeye anatujua umbo letu
Mungu anatujua umbo letu
na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi.
tu ni Mungu anajua sisi ni mavumbi, sisi ni watu wa kusahau, sisi ni watu ambao sisi sio kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana anataka tuandike, tuyakumbuke baadaye.
Amina.
Amina.
Kweli.
Amina.
Amina.
Asante, barikiwa. Kwa hivyo Mungu anatuelewa sisi ni watu dhaifu. Wewe ukasahau. Saa hizo ujifunze, kesho wewe yule ama mimi yule nimesahau. Kwa hivyo ndio maana Mungu anasema tufanye nini mwalimu? Tuyachore katika vitabu. Asante. Kwa hivyo leo nataka tuangalie kitu ambacho kitakuwa cha umuhimu zaidi. Yote tumejifunza ni muhimu. Cha umuhimu zaidi katika fundisho letu ambayo inaitwa kiasi.
Kiasi.
Kiasi ama temperance.
Temperance kwa lugha ya Kimombo.
Lakini labda ili tuelewe mbona tunazungumza kiasi, kiasi ni mojawapo ya wakuu wanane ambao tulisoma. Mwalimu, nipeleka katika kitabu cha Mika.
Naam.
Kwa hivyo kiasi tutakuja kupata dunia nzima inaangamia kwa sababu ya kukosa kiasi. Pia leo wapo wengi ambao watalazwa hospitali leo jioni na wengine kesho. Wapo wengi wataraukia kwenda hospitali kwa sababu ya kukosa kiasi. Mwalimu wangu,
Mika 5
mstari wake ni wa 5.
mstari ni wa 5.
Ndio, nipe habari.
Na mtu huyu atakuwa amani yetu,
Tunaambiwa mtu huyu, ikizungumzia kuhusu kuzaliwa kwa Kristo, mtu huyu atakuwa amani. Twende.
Rudia tena.
Wacha nirudie.
Sawa mwalimu.
Na mtu huyu atakuwa amani yetu
Mtu huyu atakuwa amani yetu
wakati Mwashuri atakapoingia katika nchi yetu.
wakati Mwashuri atakapoingia katika nchi yetu. Tutulie kidogo. Mwashuri, naomba nieleweke hapa. Mwashuri ni jina ya Kiswahili, lakini kwa jina ya Kiingereza anaitwa Assyrian. When Assyrian shall come in our land. Kwa hivyo huyu ndiye atakuwa amani. Nani? Tuende tusikie ni kina nani na nani.
Basi pumzi linaendelea kusema, linanena hivi: na kuyakanyaga majumba yetu,
Ndio, nipe habari. Wakati Mwashuri ambaye tumesema ni Syrian na ambaye ni ufalme uliojibadilika mpaka ukawa wa Babeli, wakati atakuja katika nchi yetu, hapa ndipo tutapata amani. Kwa nani na nani?
hapo mtaondokeshwa wachungaji 7 juu yake
Hapo ndipo Mungu atakapoondokesha wachungaji saba juu yake
na wakuu 8.
na wakuu wa nane. Jana nikaeleza nikasema wachungaji saba, the seven shepherds, inawakilisha seven pillars of our faith. Azibaduki, azibadiliki. Hao ndio wachungaji wetu. Amina.
Amina
Hekima amejenga nyumba yake na ameinua kwa vikingi, ama imeinua kwa seven pillars. Hiyo ni Proverbs 9 verse 1.
kabisa mtumishi.
Eight laws of health, wakuu, principal men, Kiingereza inaita hivyo. Ni sheria nane za afya ambazo zinaweza zikatupea amani, ambazo zinaweza zikatuokoa kutokana na uchafu wote. Mwalimu, nikitunza sheria nane za afya, naweza nikaenda hospitali kudungwa sindano?
Naam. La hasha,
Nitakimbilia waganga kwamba wanigangue niwe ili niweze kuponyeka?
hamna sababu.
Kwa hivyo iwapo tutashika misingi saba ya imani, iwapo tutashika hawa wakuu wanane na kuwatii, basi sisi tunapata kutakaswa, sisi tunapata kulindwa. Amina.
Amina.
Barikiwa mwalimu. Kwa hivyo temperance ni mojawapo ya sheria za afya. Amina.
Amina.
Temperance ni mojawapo ya sheria za afya. Mwalimu, ningeomba kwanza nionyeshane mbona temperance iko.
Naam.
Ukifika katika kitabu cha Mathayo, sijui tuende Mathayo ama tuende Luka, fika Luka tu. Luka 17, Yesu anasema kuhusu mambo ya kuja kwake. 17, fika pale kuanzia sura yake ya 26.
Luka 17 sura ya 26, Biblia inanena ikisema hivi,
Ndiyo. Mungu analinganisha wakati wetu na wakati wa Lutu na wakati pia wa Nuhu. Lakini sikiza, analinganisha nini? Nini hasa anazozitaja? Nipe habari.
26, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake.
Ndiyo. Naomba urudie.
Wacha nirudie. Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu,
17. Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo
ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
sawa watu
Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu alipoingia katika safina,
na ndiyo ndiyo sawa, nipe habari.
gharika ikashuka ikaangamiza wote.
Ndiyo
Na kadhalika, kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga.
ndiyo na sawa sawa,
Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto wa kibiriti kutoka mbinguni, vikaangamiza wote.
ndiyo Asante, barikiwa. Kwa hivyo tunaambiwa kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa hata siku ya kuja kwa mwana wa Adamu, Yesu Kristo. Watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa. Kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, watu walikuwa wakikula na kunywa. Inaendelea sasa hapo, inaongeza mambo mengine ambao hata kuuza, kupanda, hayo yote. Mwalimu wangu, kula ni makosa,
Naam. La.
kunywa ni makosa, kuoa ni dhambi, kuolewa ni makosa,
Hapana. La. Hata si tunataka kuoa na kuolewa.
kuuza ni dhambi, kununua.
Hapana. La.
Kwa hivyo sasa shida ilikuwa wapi? Mbona Biblia itumie mambo ambayo tunaona ni ya kawaida? Bwana Yesu asifiwe. Ni swali ambalo tunafaa tujiulize.
Amina.
Wacha tujiulize, mambo haya yanaingiaje katika afya? Mwalimu, mwalimu, kula si makosa, bali unaweza ukakula ulevi.
Naam. Naam. Kabisa. Kupita kiasi.
Kunywa sio makosa, lakini unachokinywa hata kiwe kizuri, wewe ukakitumia kiwe kibaya.
Naam.
Wanielewa?
Kweli.
Nipe Mhubiri kwanza. Mhubiri
Kitabu ni cha Mhubiri.
Tutasoma kwanza, hata tuonyeshane mbona Mungu akatumia mfano wa Lutu na wa Nuhu. 1:7 nianzie pale, alafu tuende 10:17.
Basi kitabu ni cha,
1:7 kitabu ni cha Mhubiri anasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya chini ya jua hakuna. Umefika mwalimu?
wacha nipike pale Mhubiri 1 mstari wa 7.
Mstari wake ni wa 7. Kuna mambo nataka tuelewe katika afya siku ya leo kuhusu kiasi.
Mstari 1 1:7 unasema hivi: mito yote huingia baharini.
Ndiyo, 1:7. Ndiyo. Sawa sawa. Mito yote huingia baharini. Fika 9.
Mstari wa 6 9, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako,
9 9 9. Aha. Yaliyokuwako wakati wa Nuhu ndiyo yatakayokuwako.
na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka.
Yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka.
Basi wala jambo jipya
Wala jambo jipya
na chini ya jua.
hakuna jambo jipya chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, yaliyotendeka ndiyo yanayotendeka siku za leo. Ndiyo maana Mungu anataka tusome kutoka kwa watu hao. Nataka nikuonyeshe, mnishike vizuri mwalimu.
Naam.
Nataka nikuonyeshe Nuhu ujinga aliyofanya,
Naam.
nikuonyeshe Lutu ujinga aliyofanya. Ndio maana Yesu anasema hata siku za Nuhu. Unanielewa?
Kabisa.
Tunasoma mara nyingi kuhusu Nuhu. Sawa, Nuhu kweli Biblia inasema hata wajapokuwa watu wenye haki hawa watatu, Nuhu na Danieli na nani mwingine mwalimu, wote wangejiokoa.
Na Ayubu.
Lakini kuna ujinga fulani Nuhu alifanya ambao tufai kufikiria pekee vile aliokolewa, lakini tuone hata ujinga aliofanya baadaye, na tuone pia ujinga ambao Lutu alifanya.
Kabisa.
Unanielewa?
Naam.
Fika hiyo mhubiri tutairudia. Fika katika, tuanzie na Nuhu. Mwanzo 9, Mwanzo 9.
Nuhu, kitabu cha Mwanzo 9
9 mstari wake, sijui nianzie mstari wa 6 hapo.
mstari wa 6, Mwanzo 9.
Ndio.
Atakayemwaga damu ya mwanadamu.
Sawa, hebu fika, nataka sawa. 7.
7, nanyi zaeni.
Aha. 8, nataka tuokoe muda.
Basi Mungu akamwambia Nuhu
Anzia hata hapo. Sawa.
na wanawe pamoja naye akisema, mimi tazama, nalithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu, tena na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, ndege na mnyama wa kufugwa na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, hata kila kilicho hai katika nchi.
Sawa. Ndio. Sawa. Sawa. Twende. Sawa. Ndio.
Na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili akitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala akitakuwa tena gharika.
Sawa. Sawa. Kwa hivyo hapo sasa ni Mungu anampea Nuhu ahadi kama vile ambavyo ametupa. Tuendelee.
Wanasema ni mstari wa 23.
Sawa, nipe habari.
Shemu na Yafethi wakatoa vazi. Ningeanzia hapo.
Wameanza, imeanza, anzia hapo juu kidogo. Nilikuwa nataka tuokoe muda. Anzia 20.
Basi wacha nianzie 20.
Sawa sawa, asante.
Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Kwa hivyo tunaambiwa Nuhu akaanza kuwa mkulima.
akapanda mti zabibu.
Tuachie hapo kidogo mwalimu. Ukulima ni kitu baya?
Ukulima si kitu mbaya bila shaka.
Kupanda zabibu ni dhambi?
La.
Okay, sawa, endelea basi.
Wacha nirudie.
Aha.
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai.
Aha. Sawa. Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba nieleweke hapa, kulima sio dhambi.
Kweli.
Si tulisoma chakula kinafaa kitoke chini, sio kwa wanyama.
Naam. Sio kwa wanyama bila shaka.
Mpango wa Mungu ni chakula kitoke chini. Kwa hivyo Nuhu alitoa chakula kutoka chini, sio dhambi. Na pia hiyo kitu ambayo anatengeneza ni divai. Divai ni nzuri. Hiyo divai ndio Timotheo anaambiwa akunywe, sio pombe. Kuna tofauti ya divai na pombe. Fermented wine ndio pombe. Ambayo Timotheo anaambiwa akunywe ni wine ambayo imepressiwa fresh, kama ile tunatumia Pasaka. Unanielewa?
Kabisa.
Ya, mtu akitaka tunaweza tukaangalia maneno ya Kigiriki na Kiebrania tudhibitishe hilo. Kwa hivyo sasa Nuhu amepanda shamba, aha, twende, na amelima mizabibu na anatengeneza divai. Divai sio mbaya iwapo itanywewa kwa kiasi. Soma mwalimu.
Mstari wa 21, akanywa divai
Sawa. Kwa hivyo Nuhu akanywa divai akalewa.
akalewa.
Kwa hivyo ingekuwa ingesema alikunywa divai akalala ni sawa. Ingekuwa alikunywa divai ikaachia hapo ni sawa.
Lakini alikunywa kiwango cha kulewa. Unanielewa?
Naam.
Unanielewa?
Kabisa.
Akanywa divai akalewa. Sawa, twende.
Akawa uchi katika hema yake.
Akawa uchi katika hema yake. Ehe.
Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje.
Hamu ndiyo. Ehe. Sawa.
Shemu na Yafethi wakatoa vazi, wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyumenyume, wakaufunika uchi wa baba yao.
Ah. Sawa. Achia hapo kidogo. Achia hapo kidogo. Kwa hivyo tumeona Nuhu baada ya kukunywa, alikunywa lakini akakunywa kupita kiasi, kwa hivyo akalewa. Kile ambacho kilikuwa ni mibaraka kwa Mungu, tunapokifanya kupita kiasi kinakuwa laana. Wanielewa?
Kabisa.
Kitu ambacho Mungu alipeana kikiwa mibaraka, iwapo tutakifanya kupita kiasi kinaleta laana. Kiasi gani? Nuhu baada ya kulewa alikuwa uchi. Kijana wake amekuja amemuona, na Nuhu baadaye anakuja kumlaani. Kwa hivyo ingekuwa Nuhu alikunywa kwa kiasi, angekuwa uchi mwalimu?
La.
Na kama angekuwa uchi, angemlaani, angeonekana akiwa uchi na kijana wake, angemlaani kijana wake.
Angemlaani.
Kwa hivyo ikiwa tungekuwa na kiasi, wacha niseme roho ya unabii inavyosema, inasema the controlling power of appetite will prove ruin to many who, if they had conquered at this point, they would overcome almost every other temptation that would come on their way.
Angemlaani. Na?
Yaani wakati ambapo mtu anakuwa na kiasi, majaribu mengine yote yatakayokuja atakuwa na uwezo wa kuyashinda. Lakini mamilioni ya watu wataanguka kwa sababu ya kukosa kiasi. Nipeane mfano. Mungu alinyima Adamu na Hawa kula mtunda.
La, hapo kabisa.
Hakuwanyima tunda lolote, lakini aliwapea muwe na kiasi. Ikifika kiwango hiki huu mti msile.
Naam.
Lakini Adamu na Hawa wakala.
Wakala.
Kwa hivyo majaribu mengine yote walianguka.
Kabisa.
Nionyeshane mfano watu wawili walioshinda kiasi na kwa hivyo wakashinda majaribu mengine. Danieli, Shadrach na Abednego. Sasa tuingie huko saizi. Wakawa na kiasi. Kukuwa na kiasi, wakajua kuko chakula bora, kipo kisicho bora. Wakakuwa na temperance. Kukuwa na temperance, majaribu mengine yote, kuabudu sanamu ambayo tunajua iko karibu kuwekwa, na majaribu mengine yote yaliyowafuata, wao walikuwa wamejenga misingi yao. Unanielewa?
Kweli.
Yesu Kristo pia akaletewa mjaribu wa kiasi. Akaletewa, akaambiwa kwamba ageuze mkate, ageuze jiwe liwe mkate. Kristo akaelewa hili ni jaribio la afya na hapa linanipima kiasi. Kristo akashinda. Alishinda majaribu mengine yaliyofuata. Kwa hivyo siku zote shetani akitaka kumwangusha mwanadamu, anaanza kwa kukuangusha sana sana kwa chakula, kwa sababu ndio kitu watu hawana nacho kiasi.
Akashinda.
Wanielewa?
Kweli.
Sawa, twende mwalimu.
Naam.
Endelea pale tulikuwa tu
Kitabu cha Mwanzo
9, tulikuwa 23 hapo.
23.
Aha.
Shemu na Yafethi wakatoa vazi, wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyumenyume, wakaufunika uchi wa baba yao,
Sawa. Aha. Sawa. Wakaufunika uchi wa baba yao.
na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuuona uchi wa baba yao.
Sawa. Twende. Sasa sikiza, Nuhu, nashukuru Mungu sana mwalimu.
Naam.
Ukilewa leo, kesho ulevi itaisha.
Kweli.
Amina.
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 Ndio maana hata kama uko na stress uende ukakunywe, basi hizo stress baadaye pombe ikiisha pia stress itakuja.
Kweli.
Unanielewa?
Kweli.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa huo ni upendo. Twende sikiza.
Nuhu akalevuka katika ulevi wake,
Kwa hivyo Nuhu alikuwa amelewa akalevuka katika ulevu wake.
akajua mwana wake mdogo alivyomtendea.
Kwa hivyo akasema nini?
Na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake.
Na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Kwa hivyo hoja ya kwanza, ulevi unaleta utoaji nguo. Kwa mambo ya kiroho, ulevi unafukuza haki ya Kristo, unaleta dhambi.
Kweli
Unanielewa?
kabisa.
Ulevi unatuvua nguo. Hiyo ni pointi ya kwanza. Twende kwa pointi ya pili. Katika kitabu cha Mwanzo 19 anzia 30.
Mwanzo kitabu 19:32
Najua kuna watu watasema sasa hapa ni pombe na sisi hatutumii pombe. Nitakuonyesha labda kuna pombe ulikunywa asubuhi ikakupa.
mstari wa 32.
Sawa mwalimu, nipe habari.
Aya, na tumuonyeshe baba yetu mvinyo.
Hapa ni pale ambapo Lutu Ameokolewa yeye na wasichana wake wawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baada ya kuokolewa, Lutu alifanya makosa. Aliambiwa aende akatangamane na watu, yeye akakataa. Baba akaamua wakae kwa pango moja na wasichana wawili, jambo ambalo Mungu alikuwa ameonya. Unielewa mwalimu?
Nakuelewa
Haikuwa mpango wa Mungu. Unapata mzazi hata kama economy ni mbaya, kodisha nyumba yako, watoto wako kama wamefikisha umri, wakondishie pia nyumba yako kama umekondisha. Na ndio maana tunaambiwa hata tusikodishe wakati huu ni hatari, tuende mashambani tukajenge nyumba zetu. Watoto wacha wakuwe na nyumba zao. Kwa hivyo baba akaamua na akakubali akuwe na watoto wake wanakaa pamoja. Wanawake mara nyingine wanapenda watoto sana, sio makosa, lakini wanaweza wakafanya ujinga wote ambao umo duniani ili wapate watoto. Sikiza vile ambavyo wanasema, twende.
kweli. Acha niendelee kusoma.
Sawa.
Haya,
Sasa ni msichana mkubwa anayemwambia yule mdogo, anamwambiaje?
na tumwonyeshe baba yetu mvinyo.
Sio tumuonyeshe, tumnyweshe. Soma vizuri mwalimu.
Oh, samahani.
Sawa, twende.
Haya,
Na tumnyweshe baba yetu mvinyo, twende.
tukalale naye ili tumhifadhie baba yetu uzao.
Ehe. Ili tumuhifadhie baba yetu uzao. Siku ya leo ni siku ya 25, si ndio?
Naam.
Tutasoma ilianza wapi tukimalizia. Leo wapo watu wengi hata hapa embassy, kijana amejaribu kumfikia msichana, ameshindwa. Pia huko shuleni najua ni mambo yanayoendelea. Amejaribu mbinu zote amekataa. Kwa hivyo lazima akunyweshe. Labda ukunywi pombe utaletewa sonda. Hiyo sonda itawekwa kitu hapo ulewe. Sijui kama mnanielewa.
Naam.
Lakini lengo lao hawakuwa wakitaka tu alewe, ni atakayotokea baada ya kulewa. Sawa, twende.
33.
Sawa.
Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka huyo mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule. Ehe. Baba amelewa, hakuelewa alichofanya. Sawa, twende.
Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo,
Ikawa siku ya pili, yule mkubwa anamwambia mdogo, nini mwalimu?
tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu,
Tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku,
ukaingie ukalale naye.
ukaingia ukalale naye. Twende.
Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule,
Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule.
akaondoka mdogo akalala naye.
Asante, barikiwa mwalimu.
Naam.
Pointi nilikuwa nataka tushike ni ulevi, sawa sawa.
Kabisa.
Mtu akilewa unaweza ukafanya mambo ambayo sio hata ya kufikiriwa. Unanielewa? Watu wengi unaoona hapa, watu mtu akielewa, kuna mtu utaambia ulikuwa umelala kwa matope, akwambia hapana, mimi siwezi.
Kweli.
Ama akatae kuamini kwa sababu akili yake haiko sawa na yeye. Unanielewa mwalimu? Ndio maana Mungu anatuambia kumbukeni siku za nani?
Nakuelewa.
Za Nuhu.
Za Lutu.
Na kumbukeni siku za nani? Za Lutu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo nataka tuguse kitu ambacho ni muhimu sana sasa. Kwa sababu tumeona ulevi ni mbaya na tunafaa kuwa na kiasi. Nataka sasa nipeane spiritual application and health application. Mwalimu, nipeleke katika kitabu cha Luka tena
Naam. Kitabu ni cha Luka.
21, nipe 34. Fika hapo sasa.
Kitabu ni cha Luka 21:34.
34.
Wacha nifike pale mtumishi.
Sawa. Usisahau tunazungumzia temperance. Fika hapo.
Kiasi.
Ndiyo kiasi.
Basi 30 na
Jihadharini na 4, 21:34.
basi jiangalieni
Basi jiangalieni
mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi,
mioyo yetu isije ikalemewa
ulevi na masumbufu ya maisha haya,
na masumbufu ya maisha haya.
siku ile ikawajia ghafula
Siku ile ikatujia ghafula
kama mtego unasavyo.
kama mtego unasavyo. Elewa, wakati wa Lutu watu walijiwa kama mtego unasavyo. Wale watu hata kama walifanywa blind walikujua kama mtego unasavyo. Aha.
Unaendelea kunena hivi.
Achia hapo. Kwa hivyo tunaambiwa basi tujiangalie tusije tukalemewa na ulafi. Shika pointi ya kwanza. Ya pili ni ulevi. Siku ile ikatujia kama mtego unasavyo. Mwalimu, tumeona Nuhu na Lutu ni divai walikunywa.
Naam.
Hata tuseme hata ni mvinyo, tuchukue tu jina mbaya, ni mvinyo ama pombe.
Kweli.
Yawezekana kwetu sisi wa Kristo wa Adventista wa Sabato kuwe kuna chakula ambacho ni pombe kwetu.
Kweli.
Enda mhubiri.
Mhubiri
10 nipe 17.
10:17, kitabu ni cha Mhubiri.
Haya, fika hapo mwalimu.
Wacha nifike pale mtumishi.
Heri wewe nchi, ikiwa wafalme wako ni wana wa watu na wakuu wako. Haya, nipe habari.
Basi mstari ni wa 17.
10:17 Mhubiri inasema, heri kwako nchi.
Heri kwako nchi, mfalme wako akiwa mtoto wa tatu wa watu,
Asante, umesoma vizuri. Heri kwako nchi, mfalme wako akiwa ni mtu wa watu.
na wakuu wako hula wakati ufaao,
Shika hiyo point. Na wakuu wako hula wakati ufaao, si
ili wakusudi wapate nguvu,
ili maksudi, shika hiyo point, maksudi wapate nguvu,
wala si kwa ajili ya ulevi,
wala si kwa ajili ya ulevi. Kumaanisha ikiwa unakula wakati usiofaa, unakula sio kwa maksudi ya nini, bali ni kwa maksudi ya kufanya nini?
ya nguvu, ya kulewa.
Mnanielewa? Mnanielewa?
Mimi nakuelewa mtumishi.
Rudia hilo fungu, labda hatujaipata vizuri. Heri wewe nchi,
Mstari, heri kwako nchi, mfalme wako akiwa mtu wa watu,
heri kwako nchi, mfalme wako akiwa mtu wa watu,
na wakuu wako hula wakati ufaao,
na wakuu wako hula wakati ufaao,
ili makusudi wapate nguvu,
ili maksudi wapate nguvu, wala si kwa ajili ya ulevi.
wala si kwa ajili ya ulevi.
Kwa hivyo inamaanisha wewe ukakula chakula mzuri, umekula githeri, chakula mzuri kabisa, chakula yenyewe, umekula chapati ya brown, lakini umekula wakati ambao sio wakati unaofaa. Tunaona mtu amekula, mwalimu wangu, saa 3 ya usiku na anaenda kulala saa 3:30. Sijui unanielewa? Ama saa 4.
Nakuelewa,
Huyo mtu chakula ambacho amekula kikifika kwa tumbo, mtu anafaa alale, macho ipumzike, miguu ipumzike, tumbo ipumzike, frontal lobe ipumzike. Sehemu ambazo zinafaa zikuwe zikifanya kazi ni subconscious mind. Unishike hapo.
nakushika,
Na ushike frontal lobe, ndio tofauti yangu na mnyama. Mimi na kondoo tofauti tu ni frontal lobe, kitu ambacho nafikiria. Kwa hivyo kama akili ambayo ina, unanielewa?
nakuelewa.
Vitu zingine ambazo zinafaa kufanya kazi ni damu ipige kama vile inapiga kwa kondoo. Ni akili yangu isoa mambo ambayo ilikuwa kwa frontal lobe, maamuzi ilikuwa nimefanya, kama vile ng'ombe wanajua.
Kweli
Unajua ng'ombe wanakuogopa. Kama umezoea kupiga ng'ombe siku atakuona atakutoroka. Kwa hivyo inaitwa subconscious mind.
kweli,
Kwa hivyo vitu ambazo nimejifunza na frontal lobe ndio sasa zinafaa zikuwe recurrent, inapakiwa. Kwa hivyo wakati ambapo unafaa kuwa umepumzika, na wewe sasa ndio umewekea tumbo, umekula chakula ambacho unakipenda. Unajua watu huku nilisema watu wengi hukula chakula ambacho ni bora zaidi wakati ambao ni usiku. Kwa hivyo tumbo umewekea mlima wa chakula, umekula. Kwa hivyo kwa sababu umekula wakati ambao ustahili, tumbo utamwaga some enzyme, digestible enzyme, mojawapo ni gastric juice, itamwaga kama umekula protein, pepsinogen ili convert into pepsin digest na every other, na kwa sababu imechoka. Kama mfano mwalimu,
tupe mfano.
wacha nikupee mfano. Kuna siku fulani kijana fulani akaenda kuomba mama yake, alikuwa anamuomba sukari. Ni mtoto mdogo, sio mdogo sana, lakini kijana ako na akili. Kwa hivyo mtoto anakuwa anaenda anakula kidogo, anakula kidogo. Najua mama ilifika mahali huwa anamwambia mtoto aje sukari. Alinunua kilo moja. Mtoto akakuja akachukua. Mama alifunga vizuri. Mama akakuja akamuuliza ulikula? Akasema kidogo nilionja tu. Hii sukari yote naona umekula karibu vijiko 3 umeonja. Akasema ndio. Akamwambia tafadhali wacha. Mtoto akakuja akakula tena. Mama akaongeza zikakuwa kilo 2, akamkalisha, akamwambia nataka ukule umalize. Kwa hivyo huyu mama wakati angeombwa angepeana kwa kiasi, unanielewa? Lakini sasa akamwambia nataka ukule umalize.
Kweli
Huyo mtoto alikula kwa viboko. Baada ya kukula kwa viboko alikuwa tonsils karibu wiki moja. Wanielewa?
kweli.
Sisemi wazazi tuende tukufanyia watoto wetu hivyo. Lakini nataka nikuonyeshe tumbo yako inafaa isiage chakula kwa kiwango. Lakini sasa umeiwekea karibu uchukue mti ulazimishe. Kuna watu kama ni mtoto, kula tafadhali, kula tafadhali mwanangu. Ni usiku lakini unalazimisha mtoto akule. Kwa hivyo tumbo kwa sababu umeizoea, umeilazimisha, itamwaga bora acid ambayo iko kwa mwili. Hapo ndipo utaanza kusikia ulcers. Niliwapea mfano jana, kesho utakuwa na Mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa sababu ya kulazimisha mwili utakuripay, itakubidi ifanye in excess, imechoka.
Amina.
Ni kama nakuja, tafadhali nipee kitabu, nakwambia hapana, nitasoma. Tafadhali nipee, nakwambia chukua. Kwa hivyo mwili utatoa every digestive enzyme, na as a result itasiaga sio chakula pekee, bali itasiaga mpaka ukuta wa tumbo. Umenielewa mwalimu?
Kweli.
Kwa hivyo huyo mtu atakapoamka kwa sababu chakula kitaferment, yeye na mwenye amekunywa pombe hapa wako sawa. Ni vile tu huyo alikula, huyu naye akakunywa. Unanielewa?
Kweli.
Huyu alivuta sigara na huyu akakunywa majani chai. Nyote ni walevi. Mungu anawaangalia anaona kwanza ni hatari. Kwa sababu watu hawajui umelewa. Unanielewa lakini?
Nakuelewa mtumishi.
Iko na nicotine. Iko na caffeine. Kwa hivyo wewe tofauti wewe na yeye, nyote mmelewa. Nyote mmelewa. Mungu anaona hawa walevi wote. Sasa niko hapa kanisani jameni. Si afadhali huyo alijua ni mlevi akaenda kuambia Mungu mimi ni mlevi nisamehe, wewe uombi msamaha. Kwa hivyo unaweza ukakula chakula lakini kiwe ni ulevi. Kwa hivyo chakula kinafaa kuliwa kwa wakati unaofaa. Umenielewa mwalimu?
Nakuelewa.
Pointi ya pili. Pointi ya pili, nataka nigusie tena kukula kidogo, alafu ndio niweze kuingia katika kuvalia na kuangalia. Zimesalia dakika ngapi? Alafu nitatamatisha. Mwalimu wangu, ile Zaburi tulikuwa tumeisoma ilikuwa ni Zaburi 104 mstari wake wa 14, na kisha
Naam. Zaburi 103 nadhani.
104 ndio nataka sasa.
104 mstari wa 14
Mstari wa 14 inasema, chukua Biblia ya Kiingereza, chukua Biblia ya Kiingereza. Ama nitaisema tu, nitaisema ambao wako na Kiingereza wataconfirm. Soma.
na Kiingereza,
Inasema, he caused the grass to grow for the cattle and the herbs for the service of man. Soma.
He causes the grass to grow for the cattle and herb for the service of man.
And service, tukasema gari baada ya kuharibika upelekwa maegezo, si ndio? Kwa hivyo Mungu chakula cha kwanza alipeana chakula cha mbegu, mahindi, mbosho, njahe, hizo zote alipeana kama chakula.
Kweli.
Lakini baada ya kutenda dhambi Mungu akapeana mboga ili kutufanyia service kwa sababu tushatenda dhambi. Umenielewa mwalimu?
Kweli.
Jana tukaona kwamba nyama zilipeanwa lakini ziko na restriction nyingi. Ziko na mambo mengi, hufai kula mafuta, hufai kunywa damu, haufai kufanya, unafaa kuipika aje, haufai kukula gani, haufai kula gani. Na ndio maana sasa nitaomba tusomewe quote kwa sababu kuna nini katika roho ya unabii, ama nitaisema CCH ama Counsels to the Church, pages 229 paragraph number 2. Wale ambao wanaandika na wanatafuta wanaweza kufika pale. Mwalimu, nipeleke Ayubu 28 mstari wa 5.
Naam. Ayubu.
Kwa kinywa cha mashahidi wawili ama watatu neno litapata kudhibitika.
Kitabu ni cha Ayubu.
Hiyo ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati 17 mstari wa 6, 19 mstari wa 15. Inasema kwa vinywa vya mashahidi wawili ama watatu neno litapata kudhibitika. Pia Wakorintho wa pili 13 mstari wa kwanza inasema vivyo hivyo. Nipe hiyo habari sasa. 28:5 kitabu cha Ayubu.
Katika ardhi ndimo kitokeano chakula.
Rudia tena.
Katika ardhi ndimo kitokeamo chakula.
Sasa anzia tena.
Wacha nianzie.
Kutoka kwa ng'ombe ndiko itokeako chakula.
Hai mtumishi.
Twende.
Katika ardhi,
Kutoka kwa mbuzi ndiko kitokeako chakula.
katika ardhi,
Kwa kondoo ndipo chakula kitokapo.
katika ardhi ndimo kitokeamo chakula,
Katika ardhi ndimo kitokeako chakula, na chini ya ardhi hupinduliwa kama kwa moto.
na chini yake hupinduliwa kama kwa moto.
Kwa hivyo Mungu anathibitisha tena kwamba mpango wake, the original right of man, ni tutoe chakula kutoka kwa ardhi.
Kweli kabisa.
Unanielewa? Kwa hivyo kwa sababu sasa tusome mafungu mengi, ndio maana nasema ni quote hiki kitabu nionyeshane mbona sio vizuri Mkristo kutumia maziwa wakati huu. Mbona sio vizuri Mkristo kwa wakati huu kukula mayai? Mbona sio vizuri saizi kukula nyama? Unanielewa mwalimu?
Naam.
Labda watu wanaweza kaandika Warumi 8 mstari wa 19. Tunaambiwa hata kondoo wanangoja Yesu akuje. Kwa hivyo kama unangoja Yesu akuje na kondoo wanangoja, jameni, mbona unachinja huyo kondoo? Jana nikasema kwamba kama wanyama wangekuwa wanajua kujinyonga, leo mngeenda kuzika kondoo wote. Sijui kama mnanielewa. Nasikia mzee anasema eno.
Tarehe 1. Huyo kondoo utampata amejinyonga mwalimu.
Kweli.
Sawa, sikiza CCH Councils on Diet and Foods pages 228 paragraph number 2 inasema, after the flood, the people ate largely of animal food. God allowed them to eat flesh so as to shorten their sinful lives. Kwa Kiswahili, baada ya gharika watu walikula chakula, walikula kwa wingi chakula ambacho kinatoka kwa wanyama, maziwa, mayai na nyama. Mungu aliruhusu wale chakula hicho ili afupishe maisha yao. Unanielewa?
Tunakuelewa mtumishi.
Kwa hivyo, na nikapeana mfano kwamba watu ambao wako huko Maasai na Wakikuyu labda ambao hawakuli nyama sana, Wamaasai wanakuwa na nguvu kwa miaka ya ujana, lakini wanakufa haraka kuliko watu ambao hawakuli nyama. Science inathibitisha. Nikasema simba ana miaka michache akilinganisha na twiga ama zebra ambao wanakula vyakula vya kutoka kwa ardhi. Unanielewa?
Kweli.
Na ndio maana hata wale ambao wanakula nyama hawakuli nyama pekee. By the way, ukikula nyama utatamani pombe. Ndio maana butchery na club huwa tembea maketi yoyote ni ndugu na dada. Enda tu. Sijasema hivyo kwa sababu ya hii. Wewe enda. Ni vitu viwili. Lakini hao watu wanajua tunakula leo kwa sababu kesho tutakufa. Tupe hiyo habari labda. 13:22 mwalimu, 13 sikiza.
13:22 kitabu kipi?
Ndio, soma Isaya.
Isaia
Alafu sasa hata mavazi nitaguzia tu, alafu niruke nizungumze tu kuangalia. Sawa?
13 20
Ndio. Nimesema 22:13 Isaya. 22:13 Isaya. Anzia 12. 22:12. Twende.
22:12 Isaia.
Sikiza habari.
Basi Biblia inasema hivi: siku hiyo Bwana wa majeshi
Nini? Siku hiyo Bwana wa majeshi.
akawaita watu walie na kuomboleza
Mungu saizi we are living in the antitypical day of atonement. Wakati ambapo watu wanafaa kuomboleza na kulia ili Mungu awasamehe dhambi zao, lakini
na kung'oa nywele zao
wang'oe nywele zao wahuzunike. Ehe.
na kuvaa nguo za magunia, na kumbe furaha na kuchekelea
Na kuvalia nguo za magunia. Na kumbe furaha na kuchekelea na kuchinja ng'ombe na kuchinja kondoo, wakisema nini?
na kuchinja ng'ombe na kuchinja kondoo
Ehe.
na kula nyama na kunywa
Na kula nyama na kunywa mvinyo. Kula nyama na kunywa.
mvinyo.
Alafu wanasema nini?
Tule tunywe, kwa maana kesho tutakufa.
Tule tunywe. Kwa nini? Asante, barikiwa. Kwa hiyo Mungu anasema ulaji wa nyama unafupisha maisha. Kwa hivyo tule, tunywe, kesho tutakufa.
Tunywe.
Kwa hivyo wewe kama ni msabato unasema unatarajia Yesu. Sio ni kama umecommit suicide ama unakula na unasema utakufa. Unatarajia Mungu hawezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo nataka kutamatishia kiasi kwa kuangalia hapo hapo niweze kuomba. Mavazi nataka niseme hivi, ukiona Mwadventista ama sisi wa Kristo hatufai kuvalia high heels, zinaharibu mgongo. Mkristo yeyote hafai kuvalia nguo sana sana hii labda ya affect wakaaji wa Embassy, lakini huko campus nimeiona mtu amefungia t-shirt hapa. Umeona?
Kweli.
Mtu amefunga nguo hapa. Ningekuwa na muda tungesoma, lakini andika. Review and Herald. Review and Herald, March 21, 1871, paragraph number 28. Nasema, but some will say, my waist is slender. Unaona? Enda usome. Wana kujikaza hapa. Wazazi wengi watoto wao wako na tuberculosis, wanaenda hospitali, lakini ugonjwa ni mzazi aliletea mtoto. Unajifinya. Wengine wamevalia high heels. Magonjwa mengi ambayo watoto wako nayo ni wazazi waliwaletea. Ulikula vibaya, unavalia vibaya. Wengine hatuvalia, hatuvai extremities. Kwa hivyo haya magonjwa tumejiletea. Sitaki kuongea sana kuhusu mavazi. Wacha niangalie kuhusu kuangalia. Mwalimu, tutasoma fungu moja na koti moja tumalize.
Naam. Kweli.
Kitabu cha waraka wa pili wa Wakorintho. Mambo ni mengi lakini hatuwezi kweli tukamaliza kwa muda, lakini Mungu atazidi kutufahamisha kwa neema zake. Wakorintho wa pili 3 mstari wa 18 inasema nini?
Unasema hivi, lakini sisi sote
Sawa, nipe habari.
Lakini mimi pekee,
Sisi sote,
wewe pekee,
sisi sote kwa uso usiotiwa utaji,
lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji,
tukiurudisha utukufu wa Bwana
tukiurudisha, inafaa kusema tukiuangalia, lakini sawa, tukiurudisha utukufu wa Bwana
kama vile katika kioo,
kama vile katika kioo,
tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo
tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo
toka utukufu hata utukufu,
kutoka utukufu mpaka utukufu. Asante.
kama vile kwa utukufu tokao kwa Bwana aliye Roho.
Asante, barikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
By beholding we become changed. Unanielewa? Ukizoea kuangalia vitu mbaya unaanza kuwa mbaya. Ukianza kuangalia mambo mazuri unaanza kuwa mzuri. Kwa mfano, mwalimu, sijui wakaaji wa Embassy kama wanaona hizi tabia, lakini labda ziko huko kwetu.
Naam.
Unaona watu wamevalia rasta, si ndio?
Kweli.
Dread. Nafikiria vijana baba yake wanakuwa na dread pia yeye kwake. Anafika anasema hizi dread zangu.
La.
Nafikiria baba yake kwa hivyo.
La.
Nanielewa?
Naam.
Sikiza Great Controversy, pages 555, paragraph number 1. Pambano kuu, nipe habari.
Basi acha nikupe habari.
Ni sheria ya nini na nini?
Ni sheria ya mambo yote mawili,
Ni sheria ya mambo yote mawili, sheria ya akili
sheria ya akili na ya hali ya kiroho,
na ya hali ya kiroho. Si akili pekee, bali hata hali ya kiroho,
kwamba kwa kutazama tunabadilishwa.
kwamba kwa kutazama tunabadilishwa.
Akili yenyewe hubadilika pole pole kuelekea kwenye habari ambayo inaruhusiwa
Akili yenyewe kubadilika polepole kuelekea kwenye habari ambayo imeruhusiwa kushughulika nayo.
kushughulika nayo.
Asante, achia hapo mwalimu.
Naam.
Nataka nifanye ombi kama wakaaji wa Embassy. Mtoto wako unamwekea katuni kwa TV eti yako holiday. Huyo mtoto ni katuni unalea. Labda mjanielewa. Mtoto tu ni kuona mapaka ya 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 wa wa. Mtoto atakuwa anaenda shuleni tu ni hivyo. Ya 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 wa. Si kama unanielewa.
Nakuelewa mtumishi.
Kwa sababu akili inachukua chenye inaona, inachukua kama reality. Ndio nawaambia usiku subconscious mind ilali inakaa ku unpack chenye kimekuwa kikiendelea. Ili nithibitishe, labda watu wanadhani mzaha. Tukipita hapa Embassy saa hizi, ngoja masaa ifike, Yesu kaanza pata katoka cheki maneno, cheki inda wewe. Sijui kama unanielewa mwalimu.
Nakuelewa mtumishi. Hata mimi
I'm sure baba yake haendi kufanya kwa nyumba hivyo.
DJ Afro huyo.
DJ Afro. Sijui kama mnanielewa watumishi. Sasa imagine watoto wetu tunawalea, tunatengenezea shetani makazi kwa nyumba zetu. Na tuseme tunaenda mbinguni, tutaendaje? Tutasafishwaje kiroho? Tutasafishwaje nafsi zetu? Eti mama, saa 2:30 imefika. Ni Dora, sisi nasikia ni Dora sio Maria. Nasikia basi sufuria kuru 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 pa pa. Unasikia nani? Nani? Washa, washa, washa. Weka, weka. Dakika zitapita. Nataka kuona mali aliachia jana. Mama na watoto wote wako TV wanaona Dora. Na wanaanza hata kuongeleshana. Imagine mama anaambia mtoto angalia uone. Mimi najua. Jameni. Akili yako hiyo filamu ambazo unaona zingine ziko na state of the day. Hiyo akili vile ambavyo wanafanya. Hivyo ndio utakuwa unatuma mtoto anakwambia sipangui. Unasikia maneno. Sijui kama mnanielewa jameni.
Nakuelewa mtumishi.
Hatuwezi tukaenda mbinguni kama hatutaachiza tabia, kwa sababu tuelewi. Badala baba anakuja wakati kabla hamjakula ama kama umekula, anasema leo tunasoma Genesis. Genesis chapter 19. Edward inasema nini? Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Leo ni memory verse yenye uliweka kwa kichwa. Najua mtoto unampeleka kwa Mungu. Lakini sasa ni baba anasema Dora, nilikuwa najua. Jameni, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anataka tutakaswe mpaka akili, sio vyakula pekee. Bwana Yesu asifiwe.
Kweli. Amina.
Kama ni ombi lako, kabla tumalize, nataka nisome statement. Iko kwa Counsels on Diet and Foods, pages number 17, paragraph number 3. Inasema, it is truly God who is the author of moral law is the same author of the healthy law. And breaking one of the 8 laws of health is as equally as breaking the 10 commandments of God. Unanielewa? Kuvunja sheria ya afya ni kama kuvunja sheria za Mungu.
Unafikiria kwamba kunayo umevunja, ungeomba Mungu aweze kukusaidia uache ili ujiandae kwenda mbinguni. Naomba uweze kusimama tupate kuomba. Tusaidie we Mungu. Tuombe. Mtakatifu Bwana Mungu, tutasema asante kwa kutupea nafasi ili tukaweze kusikiza neno lako. Hatujakuwa na kiasi Bwana, tumekula vibaya, tumeangalia filamu mbaya, tumevalia vibaya Bwana, tumesema yasiyofaa. Sisi ni dhaifu kabisa, hatustahili. Hivyo Bwana, naamini kwamba ni ombi la kila mtu ambaye amesimama. Sijasema kwa mzaha Bwana, na ikiwa kunaye amesimama kwa mzaha ama ili tu asimame kwa sababu ya maombi, msamehe. Lakini Kristo, kwa yule ambaye anaona kweli amevunja sheria zako, kwa yule ambaye Bwana amekuwa akikula vibaya, anakula chakula ambacho Bwana unasema mbinguni hakiko. Kwa hivyo kwa sababu ya upendo na anakijua, itakubidi umuache hapa duniani kwa sababu hatafurahia mbinguni kwa kukosa chakula anachokipenda. Kristo Mungu, kwa roho kama hiyo, kwa moyo kama huo, kwamba Bwana mtu anataka kubadilisha hata mavazi yake avalie yale anakutukuza. Mungu ndio naomba tafadhali, unayechunguza mioyo, mupe uwezo, murehemu Bwana, tusaidie sote tukapate kujiandaa kwa ajili ya ufalme wako, na ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye mkombozi tunaomba na kuamini. Amina. Wacha tupate kubarikiwa.